Siaya County, mahali inaitwa Game Constituency, Mr. Speaker. Nataka kusema hivi. Sisi kama watu kutoka Kenya hapa, sisi kama wana Kenya, tunasema maactivists wote wa Kenya kwanza wapewe respect. Wapewe respect. Na Watanzania pia watupatie respect. Wa Uganda pia watupatie respect. Mkitupatia respect pia sisi tutaheshimu. Kama mujatupatia respect pia sisi hatuta, tafadhali tuacha tu niongee. Kama mujatupatia respect pia sisi hatutapatia respect. Kwanza ningependa kuambia Mudavadi. Mudavadi, hakuna mtu amechanganyikiwa kama Mudavadi. Mudavadi hawezi hata tetea.
Wacha ongee.
Bana nyamaza bwana.
Wacha ongee bana.
Wewe ni mtoto wa Mudavadi, ukae naye huko.
Ongea yote.
So Mudavadi ni mtu mwenye afikiri. Mudavadi aliyekuwa hapo ni mtu tu kukula na kulala. Jana ningekuwa karibu na Mudavadi ningempea kofi mingi sana. Yaani yeye kabla tetee wananchi, yeye anaulizwa anasema eti wacha mama afanye kazi yake, ako na freedom ya speech. Freedom ya speech gani?
Marchie.
Na mimi nilishasema na nikaambia watu wa Western, mko na watu wenye walinunuliwa hapo Uluyani. Mtu kama Mudavadi si Mluya original. Na sasa hii tunataka kupima DNA. Tunataka kupima DNA ya Mudavadi na Wetangula. Kama hao watu ni Waluya kweli. Hakuna venye Wakenya wanakuwa frustrated kwa nchi zingine. Then wewe unakalisha matako unasema tu eti Samia Suluhu ako sawa, yani president wa huko afanye kazi yake. Kumbafu wewe.
Bora ameshiba.
Na ningependa kusema hivi. Ningependa kuambia Mama Samia Suluhu. Ningependa kuambia tu Mama Samia Suluhu, Watanzania wamenitusi sana. Lakini ikifikanga kwa mambo ya matusi, Oria Tibi ni senior. Ni senior mkubwa. So mimi sikuwatusi, niliwasalimia tu. Na kama ni matusi, mimi najua. Nataka kuambia Madam Samia Suluhu, kwanza sijawahi ona Madam Samia Suluhu akiongea in English. Sijawahi. Ame Kiswahili, Kiswahili. Hamjamboni, sijui mimi kama rais. Ongea Kiswahili, sisi kama Wakenya, ongea Kizungu, sisi kama Wakenya tutambue mumesoma. Kama tumesema mujasoma, muache kutulaumu. Hamujasoma. Na niliwaambia hapa Kenya, mtu wa PP1 ndio mtu wa university huko TZ. Mtu wa PP1. Na kesho Oscar Sudi anakuja huko kuwafundisha. Huyo ndio mtu mjinga wa Kenya mwisho. Huyo ndiye atakuja huko kuwafundisha. Degree yenye Oscar Sudi ako nayo huko ni ma masters. So tutampeleka huko afundishe nini? Watanzania lazima mtuheshimu. Lazima mtuheshimu. Kwanza nyinyi, mimi nashangaa maviwete wanatoka huko Tanzania, wanafikanga hapa Kenya aje kama wana mguu. Yaani kiwete amekubali atembee kutoka Tanzania hadi Kenya ili aishi tu Kenya. Kwa sababu hapa kuna freedom. Ukipata huko Tanzania, ule mama ni dictator, rombaya, sura kama nguruwe inakula mapera kwa bush. Mimi nataka kuambia Mama Samia Suluhu, lazima utatuheshimu wa Kenya sisi. Kama kuna watu wana haki ni sisi wa Kenya. Tumeona tumehack nini ya polisi huko. Sasa mnaweza sema nini? Tutahack hata miguu ya Madam Samia Suluhu asifike State House ya huko. Msitucheze, msitucheze. Boniface Mwangi tulisema tumepatia 24 hours, muachane na yeye. Na tumeona mumetii. Kama mungetii, tungewatii. Lazima. Mimi sitabembelea, mimi hakuna siku nitaenda Tanzania, naenda kufanya nini? Ni sasa naongea venye nataka juu sitakuja. Siwezi kuja Tanzania. Mahali pesa, mahali ukitoka hapa na 1000 huko ukienda pesa gunia. Gunia utabeba pesa na gunia ukitoka huko. Lazima mtuheshimu na tutaheshimu. Na hizi maviwete ziko hapa zinaomba kama nguruwe imekosa chakula. Kesho kwa train poop hadi Tanzania. Wanarudi Tanzania. Hao watu wanaombamba hapa. Watarudi. Na kumbe nimekuja kugundua Kenya hapa hakuna makahaba. Makahaba ni Waswahili wote. Tutawarudisha huko kwao. Tutawarudisha. Watu wanafanya uganga fake. Watu wana fake au ni waganga? Ni wa Tanzania. Watarudi kwao. Watarudi. So Mr. William Ruto, sawa Mr. Speaker. Mr. William Ruto, hakuna mhusiano yote yenye unaweza fanya na Mama Samia Suluhu. Mama Samia Suluhu, ukitaka sisi kama Wakenya tukusamee na tukusahau yale ulisema, Steve Simple Boy lazima upe Steve Simple Boy mtoto. Tutakusamea. Hapo tutakusamea. Lakini kama sio hivyo, hakuna, itaendelea, vita itaendelea. Vita itaendelea. Lazima uzae na Steve Simple Boy mtoto cute. Because huyo ndio handsome wa Kenya. So Mr. Speaker, mimi ningependa kuambia mavijana 2027 tuchukue kura. Kuna wezi tunatoka kwa hii government. Kama wewe ni opposition, kama tu hujapata kitu, kama unalala njaa, jiamini. Sisi tutakaa kwa opposition na kwa sababu tunataka maisha yetu ibadilike. Wale wameenda kwa government, wacha tu waende kwa government. Hata kama tutabaki watatu kwa hii bunge, kwa opposition tutabaki. Sisi tutabaki na Wakenya na kuna siku tutasaliti Wakenya kwa sababu ya 10 bob. William Ruto is a one-term president. And I'm not afraid to say William Ruto is going home. Apende asipende. Na tunaleta energetic people.
Akuwe na Raila.
Tunaleta wale mavijana wenye wanajua ni nini Wakenya wanataka na maisha yao. Majenzizi wanakuja kuingia hapo. Tumechoka nao wazee. Wazee wametunyonya ya kutosha. Asante Mr. Speaker.